Mkazi mmoja wa eneo la Kelvin Kiboroloni katika wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro, ambaye alikuwa amepanga chumba katika moja ya nyumba inayopatikana katika eneo hilo, amepatwa na taharuki mara baada ya nyumba yake kutitia baada ya kuelezwa kwamba nyumba hiyo ilikuwa imejengwa kwenye shimo la choo, yani maarufu kama chemba, bila ya mpangaji huyo kufahamu jambo hilo. Inaelezwa kwamba mpangaji huyo alisafiri kwa muda na aliporejea alikuta vitu vyake vilivyokuwa ndani ya chumba hicho vimezama, kikiwemo kitanda pamoja na kabati la nguo. Mpangaji aliyekuwa akiishi katika eneo hilo hakuweza kupatikana kwa kuwa tayari alikuwa amekwisha kuhama baada ya tukio hilo kutokea. Mmiliki wa nyumba hiyo amekiri kutokea kwa tukio hilo, ambapo pia diwani wa kata hiyo amesema ni kweli alipokea taarifa kuhusiana na tukio hilo la nyumba kutitia katika kata yake.
Mimi kwa majina ninaitwa Gadiel Elisaria Mrema, ni diwani wa kata hii ya Ng'ambo. Kwa taarifa hiyo ambayo nilionayo ni mwananchi mmoja kwenye kata yangu ya Ng'ambo alijenga nyumba yake, lakini kwa chini alikuwa ameweka chemba ya maji taka. Baadaye hapo juu akajenga room ya mtu kuishi na akapangishia mtu. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba lile shimo lilititia na vile vifaa vya mpangaji vilizama kwenye ile shimo. Taarifa hii nililetewa na mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa wa Mnazi na nilimwagiza alifika eneo lile, alikutana na wao, walifanya mahojiano lakini walizungumza wakamaliza. Baadaye sijapata malalamiko mengine kwamba nini kiliendelea baada ya. Mimi wito wangu kwa wananchi wahakikishe kwamba wanajenga nyumba katika mazingira mazuri, wasitengeneze nyumba juu ya mashimo ya taka, kwa sababu madhara yanaweza kujitokeza ni makubwa.
Toa chemba ambayo ilikuwa karibu na chumba na nyumba kwa nyuma, tumeileta mbele, sababu kule ni eneo la watu. Ukienda kuangalia mpaka uzio wameweka, hawataki mazoea. Kwa hiyo ni kushift tu sehemu katika hiyo uchimbaji ndio ikatokea damage. Yaani utajenga chemba umwambie mpangaji wako, eh? Mpangaji si anakuja anakuta nyumba, eh? Kwa hiyo lazima tuelewane.